Handkerchief ya color white, unaaminia kununua maji ambayo imeombewa na pasta, itabidi umetafuta kanisa ya aina hiyo, mahali utaipata hatujui.
Yes. Ama unakwenda katika kanisa ambalo mnaambiwa kwamba lazima mnyoe.
Lazima mnyoe.
Nyoeni nywele. Wamama pia mkiwa na dread haifai, dreadlocks hazifai katika hino kanisa.
Haifai. Kwa sababu hautapata Bwana.
Trouser, usivae trouser katika hino kanisa.
Sasa kama hizo ndo vitu ambazo unaaminia, itabidi uanze kutafuta kanisa ambazo ziko na mambo kama hayo.
Kunayo makanisa kama hayo Awilo mengi sana, eh?
Yes.
Ambapo unaambiwa kwamba trouser usivae kabisa.
Yes.
Usivae trouser.
Hata makeup usipake.
Usipake makeup kabisa.
Yes.
Unapaka makeup kwa nini?
Yes.
Uliumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu.
Na kuja kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu ukiwa vile uliumbwa.
Kabisa kabisa kabisa. Na usisokote dreadlocks.
Usijaribu kusokota dreadlock kwa hii kanisa.
Ukae tu na nywele zako nzuri, na ukija uwe umefunga kitambara.
Kabisa.
Umefunga kitambara ili kuweza kuficha zile nywele zako.
Na nguo zako siwe ni nguo ambazo zina ni nguo za esma, na ni nguo ambayo ni ndefu, na ukuwa umefunga kitambaa, yani ukuwa umefunika nywele, na usikuje hapo na viatu ambayo zinalia.
Na ni ndefu. Yes. Yes.
Okay. Now I want to say this.
Yes.
Nachukia hiyo kwa kanisa.
Yeah, ko.
I really hate it, especially kama umekuja kama umechelewa.
Yes, yes. Kama wewe ni kokoko, rauka.
You know you come late. Hiyo hata si ati ni mila za hiyo kanisa ama ni nini.
Yeah.
Ni kukosa heshima. Ya kwamba wewe umekuja na heels kwa kanisa na umekuja kama umechelewa.
Yes. Yes.
Watu wamekaa wanamsikiza mhubiri, unatembea ta, ta, kila mtu ugeuka.
Yes. Yes.
I hate it so much.
So ni mambo gani ambayo ungependa tukiwa tunabuni sheria mpya za makanisa yaondolewe ama yaongezwe? Hiyo kuvaa trouser uko sawa? Kwamba wanawake wasivae trouser wakienda kanisani.
Hiyo kuvaa trouser. Well, kwa kanisa kama utavaa trouser, ivae na kitu ambayo itafunikia. Unaona kama vile mimi nimevaa.
Yes.
You know, ni kitu ambayo si unaona imefunikia.
Yes, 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 yes. All right.
Because enyewe ukweli ni kukosa heshima, because concentration ya yule mwanaume ambaye yuko pale kanisani, tukianzia pastor ambaye yuko pale mbele, haitaweza.
Yes. Yes. Najua ukivaa ile trouser kubwa ile wanahitaji wanawake jamani.
O zile palazzo.
Sijui kama inaitwa palazzo.
Ni palazzo hii inafanana kama culotte hii kubwa.
Lakini kubwa yani haionyeshi figure.
Hiyo kubwa. That is fine. Haionyeshi figure. That is fine.
That is okay.
That is okay.
Skati ifike wapi mwisho kama unakuja kanisani?
Sikati kama unakuja kwa kanisa, wacha ifike chini ya magoti kidogo.
Yes. Chini ya magoti. Ikubane namna gani? Ikubane hadi wapi?
Isikubane, isikubane hadi palipopote, isikubane.
Oh, isikubane.
Usivae kama nani huyu msichana anaitwa Nika the Queen.
Nika the Queen.
Nika the Queen.
Jesus girl.
Na unajua kabisa Mungu alikubariki.
Yes, na neema uko nazo.
Unakuja kabisa, na unakuja na skirt fupi na bado iko na kaslit pale nyuma.
Yes.
Ile ni kukosa heshima.
Yes. All right.
Okay?
Okay.
Usivae heels kama unajua utachelewa.
Okay. Okay.
In fact, watu wanachelewa kanisa wanafaa kukuwa na tent yao nje.
Okay.
Au wasikie mahubiri kwa speaker kule nje.
All right.
Ya mlango ya kanisa inafaa kufungwa, by the way, Mwakideu.
All right.
Yes. Close the door of the church. If you know you're going to be late for church, don't come.
Okay.
Or if you come, sit outside pale nje kwa tent. Mtakuwa na ka screen kenyu hapo kadogo, muwekewe nini ya Great Wall TV ya Great Wall na speaker.
Yes.
Bas.
Kuna mwana binti mmoja nimemwona katika worship, sijui ni kanisa gani, akiwa anaimba akiworship kabisa pale, amevaa dress ambayo imemshika vizuri na neema zipo.
Hey. Yes.
Nafikiri ni kanisa ambayo wanaume wengi wameulizia hii kanisa iko wapi. Wameulizia wanaume wengi sana, hii kanisa iko wapi jamani, tuwe tukishiriki kabisa.
Ni msichana alikuwa anaimba kwa kwaya.
Anaimba kwa kwaya pale akiwa anaongoza worship na neema zipo.
Hey.
Neema zake Mwenyezi Mungu zipo. Akisonga mbele unaona neema, akirudi nyuma unaona neema, na nguo imemshika vizuri kabisa.
Alikuwa anaimba wimbo gani?
Na iwewe shangwe, na iwewe shangwe. Wanaume wanajibu kabisa, oh, na iwewe shangwe, na iwewe shangwe.